Nilikuwa na kitu ambacho nilikuwa nataka niwashauri. Najua nawapenda sana, ila nilikuwa nataka niwaambie kitu, ni kuhusiana na maisha ya hapo mbele. Natakiwa msome, sawa? Natakiwa msome na mjitenge zaidi na vile vikundi ambavyo sio vya muhimu kwenu. Nanisikia? Msome kwa sababu maisha ya leo ni kusoma.
Yeah. Mimi nafikiri mnapaswa kuwa waangalifu sana katika kuiandaa kesho yenu. Maana Waswahili wanakuambia maisha unayoishi leo ni matokeo ya maisha uliyoishi jana. Na mtu mzuri au rafiki mzuri ambaye anaweza akawaandalia vizuri kesho yenu ni elimu peke yake. Unaelewa? Kwa jitahidini sana kukazana katika masomo. Unaona baba yenu alivyokuwa eh? Kaka yangu yule alikuwa kidume. Eh? Kichwa kile elimu ilikuwa imelala pale. Kwa hiyo lazima mshike. Sawa eh? Mambo mengine yote yatafuata baadaye baada ya kujaza elimu kichwani. Sawa dokta?
Ndio, ndio.
Au sio mbunge? Eh? Yeah.
Sasa mimi nataka huyu hapa. Ingekuwa tu kusema kwamba labda tu unaonaje ukawa yani judge. Kwanza kutetea makesi. Eh mama? Hmm?
Yote kwa yote, msiache kumuomba Mungu katika masomo yenu. Sawa? Sawa.
Kwa nini umerudi peke yako? Huyu Alex yuko wapi?
Tulipotoka shule mimi nilipitia shuleni kwao. Ila tumekuja wote, tulipofika tu uwanjani yeye akabaki uwanjani akasema abaki kucheza mpira.
Hivi kaka yako ana masikio kabisa? Ha? Masikio yake yanafanya kazi? Sijui tumetoka kuwashauri humu ndani.
Na mimi nilijaribu kumkumbusha lakini yeye akaanza kunifokea, nikaamua tu kumwacha.
Haya sawa. Wewe Alex.
Namba mdogo. Shikamoo.
Marhaba. Hii ndio mida mnatoka shule?
Hapana ba mdogo.
Aha.
Ni
Nini? Unameza chura?
Hapana.
Wewe Alex. Sijui sisi tutatoka kwa kuwashauri wewe na dada, lakini leo unarudia tena. Sasa nisikilize. Ukirudi tena muda huu hapa utanisikia habari yangu.
Agnes. Kwa nini umemwambia baba mdogo kwamba mimi nibaki mpirani?
Sasa mimi ningefanyaje?
Funga bakuli lako nisije nikakupiga. Kwa hiyo umefurahi kufokewa kwangu? Umefurahi kufokewa kwangu? Unataka uonekane wewe mzuri sana, afu mimi nionekane mbaya, si ndio?
Sasa mimi ningefanyaje? Lakini si nikushauri kwamba turudi nyumbani. Na wewe ulikataa kwamba unaenda mpirani.
Funga bakuli lako nisije nikakupiga.
Kwa hiyo unasemaje? Sawa sawa. Nitampitia kesho. Sawa. Haya poa. Yaani nimeshakujua tayari.
Ah, Alex.
Baba.
Marhaba, vipi? Mbona uko hivi?
Baba mdogo amenifokea.
Unajua kama jukumu letu ni kuwalea hawa watoto na kuwatunza vyema, kuwafanya wanakuwa wenye amani na furaha muda wote, na sio kama unavyofanya wewe.
Sijakuelewa kama unataka kumaanisha nini. Hebu funguka nikuelewe.
Utanielewa. Kwa nini unapenda kutumia ukali na kufoka muda wote pindi unapoongea na watoto? Mpaka nimemkuta Alex huko nyuma amekaa amejinamia tu, hana furaha na dai umemfokea.
Sikiliza Jesano. Hawa watoto hatutaki kuwalea unavyotaka wewe. Unasikia? Kwa sababu hawa watoto tukiwaendekeza hivyo tunakuwa tunawaharibu.
Hata kama Isa, lakini lazima uelewe kwamba watoto saizi wapo kwenye changamoto. Unajua kabisa wanapitia matatizo gani. Unadhani wewe kama mzazi kuwafokea fokea tu ndio unawasaidia?
Sikiliza. Nisikilize vizuri. Sijui uko unaongea nini. Unaongea nini Jesano? Wewe hawa watoto walee unavyotaka wewe na sio mimi. Siwezi kuendekeza matope, siwezi kuendekeza uchafu. Na wakati mimi natakiwa ninyooshe panapopinda. Sawa? Mwenyewe mtoto tu Alex hajui muda hata kurudi nyumbani. Alafu unaniambia mimi kwamba natakiwa hivi hivi. Sikiliza nikwambie, mimi nitanyoosha panapopinda na si vinginevyo. Kwa nini awe yeye tu? Kwa nini siwe dada yake? Na juzi tu tulitoa kuwashauri humu ndani.
Isa, sipingani na wewe. Nakubali kabisa kwamba mtoto anapaswa kuadabishwa, lakini si kwa kufokewa muda wote.
Lakini pia kikubwa zaidi lazima kuangalia saikolojia. Lazima usome mazingira na nyakati watoto wapo katika hali gani saizi. Na kikubwa zaidi lazima uangalie na umri walionao.
Umri. Unazungumzia umri? Umri kitu gani mbele ya mzazi ambaye anataka nani mtoto anyoke? Mtoto awe na maadili mema. Sikiliza. Hii discussion tafadhali tu close. Kwa sababu tunakuelekea tutakuja kuleta shetani bure. Jisalo, mimi kuna kitu bado hakijanikaa sawa akilini. Hivi kwa nini ninapowafokea wale watoto wewe unakuwa unakasirika? Kwa nini?
Unajua Isa, kuadabisha mtoto sio lazima kumfokea fokea tu. Wakati mwingine inapendeza kukaa naye, kumsikiliza ili uweze kumuelewa ni kipi ambacho kinamsababisha kutenda anayoyatenda. Lakini kama ukiwa ni mtu wa kufoka tu na kupiga, ni kufoka na kupiga, ni sawa na unamuonea mtoto.
Hivi nikuulize kitu. Ingekuwa kwamba marehemu kaka yetu ambaye ni baba yao angekuwa hai, hivi angekuwa anakaa kabisa yani kuwatetea watoto bila kuwanyoosha endapo wanafanya makosa?
Sikiliza nikwambie. Tena ni afadhali sisi kuliko yeye. Kwa sababu lazima uelewe kitu kimoja. Hilo swali unaloniuliza saa hizi, hata watoto pia wanafikia hatua wanajiuliza. Na wanapojiuliza swali kama hilo kwamba angekuwepo marehemu baba, angekuwepo marehemu mama, unawaumiza sana nafsi zao, kitu ambacho kinaweza kikawapelekea hata kuwaathiri kisaikolojia.